Maji.
Hivi unajisikia ufahari gani wewe? Pumbavu mkubwa wewe. Wewe una umuhimu gani wa kuniletea maji mimi? Nilitamani haya maji niletewe na kijukuu changu. Miaka 5 huna mimba ya kuingia wala ya kutoka. Eh? Una faida gani kwangu wewe? Una faida gani na kuuliza mbwa wewe? Nimefanya shughuli kubwa ya nini wewe? Nilifanya shughuli kubwa kumfurahisha mwanangu ili kesho na kesho kutwa nipate vijukuu ndani. Lakini umebweteka, umenenepeana, huna hata faida yoyote. Hivi umemloga mwanangu? Maana simsikia akasema chochote kuhusu wewe. Ingekuwa ni mwanaume mwingine saizi angesha kuacha.
Nisamehe mama. Mimi sijapenda kuwa hivi mama, natamani kuwa na mtoto.
Nikusamehe nini? Kelele. Kuna haja gani ya kukung'ang'ania wewe ambaye huna msaada, huna faida? Sasa nakupa mwezi huu mmoja, nahitaji kuona matunda humu ndani. Uteme mate, nisikie kwamba unaniambia mama nasikia kichefuchefu, unakula udongo, unakula maembe, na sio kunenepeana humu ndani. Nyumba kubwa hii unaishi peke yako kama mwanga. Na hata wao wachawi wenyewe pia wanakuwaga na vyama vyao. Hivi unanielewa wewe Monica? Unanielewa? Shetani mmoja wewe. Shughuli kubwa niliyoifanya ile haina faida.
Nisamehe mama, natamani mimi pia kuwa na mtoto.
Sipendi kukuona unaishi humu ndani bila hata faida yoyote. Aya, toka hapa mbwa mkubwa wewe.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja,
Muone vile. Na nina wasiwasi wewe kwenu wewe umerithishwa uchawi wewe. Haiwezekani mtoto mdogo kakosa kuzaa. Na huyu mwanangu kama karogwe, ina maana yeye haoni. Unakaa na mwanamke miaka 5, hana ujauzito, hana mtoto, bado tu unamlea, anazidi kunenepeana humu ndani.
poteza muda, kila kitu
Nasema labda kama mimi sio mama yake, anatoka humu ndani mbwa huyu.
waweza kuona buru. Yo, yo, yo. Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukazima paa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. No, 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 no. No, no time. No time. No, no muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Ah, muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni da. Muda wewe, kwani wapi unakaa? No, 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 no. No, no time.
Wangu
No time. No.
Monica, mke wangu,
Muda, muda.
mgeni ndo huyo kashafika, naomba uniokoe, nadhalilika mwenzio.
Aida ni mume wangu. Kweli nakupenda sana, lakini kwa kitu unachotaka nifanye siwezi, mume wangu.
Ujue haudhaliliki peke yako, mimi mwenyewe nadhalilika. Kwa hiyo mimi nimekaa kama mwanaume, nijaribu kuangalia ni njia gani naweza nikaitumia ili kuepukana na migogoro hii. Kwa hiyo hii ni moja yake ambayo inaweza kutusaidia sisi kuondokana na migogoro.
Mume wangu Aida, siwezi kufanya hicho kitu, utanisamehe.
Muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni da.
Ni wapi unakaa? No, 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 no. No, no time. No time. No, muda, muda, muda. No, no time.
We Juliet, nimekupa.
Abe mama.
Ogope.
Ah, mimi nishafika, unajua uchungu wa safari na nini, lakini niko sawa kabisa.
Eh, Kabisa. Huyu ni shemeji yako. Anaitwa Monica. Huyu nilimuoa kipindi kile wewe uko kwenye mambo ya masomo masomo huko.
Kipindi niko chuo. Ah, yeah, alafu si nilikuwa ile selo iliniuma kukosa ile pilau.
Lakini unajua tena mambo ya ndoa. Wewe acha tu. Alafu mimi niliangalia nisingeweza kumsubiri kwa sababu ili jambo si unajua likishafika muda wake hakuna kuchelewesha.
Ya, ni kweli.
Ya, kwa hiyo kipindi kile uliposikia naoa, mwanamke mwenyewe ndo huyu hapa.
Eh, nashukuru kumfahamu.
Sasa mimi nakutuma hapa uende kwa kakaako ukamuite. Siwezi kulifumbia macho hili jambo. Natamani kuitwa bibi mimi. Natamani kuitwa bibi kabla hata sijafa. Wananichelewa.
Nakubali bro, nakubali sana.
Kwa hiyo anaitwa Monica.
Nashukuru kumfahamu sana.
Ya, mke wetu kabisa.
Kumfahamu.
Kwa hiyo wote kwa pamoja tujisikie amani.
Yaani nimefurahi sana, mmenipokea zaidi ya nilivyotegemea.
Kwa hiyo basi amani itawale.
Karibu sana shemeji, jisikie huko nyumbani.
Asante shemeji yangu, yaani nimefurahi sana, mmenipokea zaidi ya nilivyotegemea.
Kwa hiyo sasa mume wangu, ngoja mimi nikaeke mambo sawa, alafu narudi.
Tarudi. Haina shida. Ukishakuwa tayari utaniambia. Haya, asante. Chelewe. Haya. Ah!
Hongera bwana bro.
Ah, vitu vyangu hivyo mdogo wangu.
Yaani mimi nikiwa mkubwa nataka nije kuwa kama wewe.
Ah, yaani mdogo wangu hapa mambo ya mjini kama unavyojua.
Ila bwana mjomba wako analalamika sana.
Okay.
Umpigii simu, nikamwambia bwana mimi naenda huko.
Eh.
Ah bwana ukifika bwana mwambie bwana nipigie simu bwana nini. Ah yule sio mtu kulalamika.
Ah, mambo mengi sana mjini hapa.
Na utu uzima tena sasa hizi. Kwa hiyo
Eh.
Mume wangu, mimi niko tayari.
Naam. Ah, uko tayari eh? Ah, basi sawa. Sasa mdogo wangu, naomba nipatie kidogo muda kidogo niongee na shemeji yako.
ndio bro. Ai nimefika ndugu yangu.
Eh, mimi sio bachelor tena. Haya, sawa.
Shemeji, samahani, nakuibia ndugu yako mara moja.
Naam shemeji. Ah, haina shida shemeji, usijali.
Ah, usijali bwana. Haya, sasa. Jisikia amani eh?
Safi sana bro, nimefurahi sana kwa kweli jamani.
Haya, poa. Ah, usijali, usijali.
Ah, see. Ndugu yangu ni mkarimu sana.
Yo, yo, yo. Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi.
Za saizi?
Salama, karibu.
Asante. Kaka Aidan yuko wapi?
Aidan ametoka na mke wake, maana waliniaga hapa kwamba wanatoka tu kidogo, hivyo hawatochelewa kurudi. Sasa nadhani sijui ingekuwa vizuri kama ungewasubiri.
Amna, mi wala hata sikai. Ila akija mwambie mama anamuita, maana anampigia simu hapokei.
Ah, hizo zimefika, lakini mi nadhani vyema kama ungewasubiri kwa sababu nahisi hawajaenda mbali.
Hapana, mi sikai, na haraka.
Basi hizo zimefika. Wewe ni nani yake?
Mi mdogo wake naitwa Juliet.
Okay, kwa hiyo akija nimwambie Juliet alikuja kukuulizia mama anakuita, si ndio?
Eh.
Basi sawa Juliet.
Aya, nashukuru.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa.
Aidan mume wangu, hicho kitu unachokitaka hakitowezekana, na kama umenichoka naomba unirudishe kwetu.
Ukikosea maafa.
Unajua mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Wewe mwenyewe unajua namna anavyodhalilika hapa mtaani. Unajua namna anaponyoshewa vidole. Kila nikipita sehemu mimi nanyoshewa vidole. Haya yote mimi nayokuambia sio kwamba mimi mwenyewe napenda, ila napenda unifichie tu aibu yangu. Mimi nimechoka kudhalilika ujue. Naomba unisaidie. Kwa sababu nafikiri yaani kama wewe usiponitunzia siri zangu, nani anaweza kunitunzia siri? Au unahisi mimi sikupendi?
Mume wangu, wakati tunafunga ndoa tumeapa kiapo, siwezi nikafanya zina kwa mwanaume yoyote nje zaidi yako wewe. Haya masuala ya kupata mtoto, Mwenyezi Mungu atakapoamua atatupatia, tusikate tamaa, ila kwa hicho kitu mume wangu hakiwezekani, sitoweza.
Hayo yote mimi najua. Yaani sio kwamba nimesahau, najua na natambua kabisa kwamba uliapa hivyo. Lakini siku hizi watu wanaapa tu. Yaani kile kiapo ukumbuke kuna kiapo halafu kuna mimi. Sasa hivi wewe hauishi na kile kiapo ujue. Wewe unaishi na mimi. Kwa hiyo achana na habari zile, mimi nazitambua. Naomba unistiri japo aibu yangu iniondoke tu. Afu maisha mengine yanaendelea. Mbona kitu chepesi tu hicho?
Aidan mume wangu, hicho kitu hakitowezekana, na ukiendelea kunisumbua nacho nitaenda kumpa taarifa mama.
Sasa kwa mama anaenda kufanyaje tena? Yaani mambo yetu sisi ya ndani unapeleka kwa